Huyu Mrasha mwenye aliwacha ameambukiza mamia ya wanawake wa Kenya ukimwi kwa jina Vyacheslav, inasemekana amekamatwa nchini Japan akijaribu pia kuambukiza wa Japanese ukimwi. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akamwaniaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Jo. Nairobi hapana msee.
I like how you look.
Kaa chonjo mtu wangu.
Oh my God, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi guys, kuweza kuona jinsi ambavyo wanawake wa Kenya wamestood so low, ladies and gentlemen, kutongozwa na mzungu guys, mzungu mwenye hata hajui kuongea kizungu, anawadanganyililia na huku anawarekoda na kamera ya mewani. Imagine mwanamume anatumia kamera ya mewani guys, inawaka tochi inaonyesha kabisa kabisa ina rekodi, lakini wanawake wa Kenya, ladies and gentlemen, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya tamaa, wengine hata wako na pesa nyingi sana, wanapeleka huyo mtu kwa manyumba zao kuwakulia huko. Oh my God, na huku wanajua vizuri kabisa kabisa huyo mtu anawakula bila condom guys, anawakula bila condom. Sasa ladies and gentlemen, huyu mwanaume inasemekana guys ako na channels zenye na ambazo anapost hizo mavideo, na pia vile vile ako na OnlyFans mahali penye anapost pia video akiwafanya guys, akiwafanya. Niambie guys, niambie guys, ni uchungu. Imagine Kenya guys, mtu shetani anaingia mpaka kwa kanisa ya Jesus Winner. Jesus Winner Church Roysambu, ladies and gentlemen, kanisa ambayo inaongozwa na Bishop Edward Mwai. Mwanaume mwenye guys anaongeanga na Mungu, Mungu anashuka, anakuja, anapaka anointing oil, Nyota anapaka watu, watu wanaponywa. Imagine huyu mtu anakuja kwa kanisa mpaka anasimama, anakuwa na one on one conversation na bishop, akiambianga bishop ati ameangukia msichana hapo, na huyo bishop asijue ya kwamba huyu ni shetani ako na ukimwi, amekuja kuchukua mfuasi wake aende kumuua na ukimwi. Imagine mtu anachukua huyo msichana, amepatana na yeye hiyo siku, anaenda na analala na yeye bila condom, in the name of ati anatafuta bibi wa kuoa. Nauliza guys, hii nchi ya Kenya, hii nchi yetu ya Kenya hii, despite sisi kukua wa Kenya, hii nchi ya Kenya ni uzuri gani iko nayo kama bibi yako anaweza toka nyumbani aende kwa soko na akutane na mzungu amtongoze na aende amtombe na arudi kwa nyumba akiwa na ukimwi? In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Huyu mtu Kenya amelala na mamia ya wanawake. Huyu mtu, ladies and gentlemen, ametongoza mpaka soja, ametongoza mpaka mwanamke security kwa mall ya TRM, kwa kampuni ya Safaricom. Security mwenye analinda lango anakuja anamtongoza, anachukua namba. Huyu msichana akitokea kazi jioni akiwa amebadilisha nguo kwa choo, anaenda analalwa na yeye, anaambukiza ugonjwa, na inasemekana ladies and gentlemen, huyo mwanamke ni mwanamke mwenye na ambaye ameolewa. Nauliza, ni nini kinaendelea Kenya?
Huyu mtu inasemekana, my friend, amekuwa akienda kwa mainchi nyingi sana guys. Ukiangalia si Kenya peke yake alikuwa, huyu mtu alienda mpaka Ghana, ameenda Ethiopia, huyu mtu ameenda South Africa, huyu mtu inasemekana ameenda kwa makantri nyingi sana, na sio mmoja. Wanafanya hizi mambo wakiwa wengi, ni Warashia wengi guys, wako in a mission guys, wako in a mission,
Hao Warashia wawili pia wamekemba makwela wewe. Ai, wamewadhombodha vibaya. Hizi video nazipost juu ziko kila mahali jo. Alafu we siwezi post yote. Juu ile mdhombodho ziko pale hivyo mtu wangu.
Вован, Вован, ты готов к Треплеву? Просто скажи правильно.
Hebu enda uzione huko juu. We!
Да.
Usikii ukwela alitoka boys wake juu ya huyu Mrashia. La, ilikuwa tu ni 2 weeks ago ametoka huyu boys jo. Ameenda huyu Mrashia juu ameona hapa hivi anatoka block. Juu pia huyu boys ako kwa DM. Unacheki kwa DM yangu ananiambia, mtu wangu ni mbaya. Na ajui Mrasha tu ni kushika majegi na kumdhombodha alafu yeye azidi jo. Demu cheki wewe amepiga hiyo red mtu wangu, cheki jo. Cheki huyo anavuliwa. Hey, hey, usitake jua. Morio Mrasha aliteka hadi wa mama.
Hello.
Kwanza mama wawili wewe.
How are you? You live here? In this place? I live here 1 minute walk away.
Aliteka hadi wakoro jo.
Tell me please, how I can go to this place, this house?
Mimi nakwambia buda ni mwecheche sana. Ai, hapana. Mimi najua niko Afrika tu ati ni makwela hadi wa mama mtu wangu jo.
Drink? You want a cup of coffee? Come with me, okay? I have a coffee and
Kuna ngori, kuna shida mjamaa. Tukiangalia hii society vitu si rahisi.
cocktail. Maybe ice cream.
Ni poverty ama ni nini? Anu wakoro.
Come with me.
Na tena mlami hajui kuongea English. Lakini anawateka jo. Unajua hii mambo ya kuona timu lami yako na do, sijui nisikia ati mtu anasema sijui wanaume wa Kenya hapa hii nje hapa. Usitake jua.
He, hata kikapu ya sadaka ijaipeanwa hivyo. Girls, mumekuwa nini? Burnt offering ama munajitoa kama dhabihu zilizo hai? Ai, ni mbaya. Ai, hii hata watu wa kuwatetea tunasimama pande gani? My own gender mnasemaga mi ni wapiga, lakini what are those? Ni nini hizo mnafanya na huo Mrashia surely? Hmm? Si hata mtu ugoja na anarushiwa mahindi kama kuku. Yaani nyi mnakuja tu, yani you don't care. Yani hey, hii ni mbaya, ni mbaya. Sijafurahia vitu nimeona.
Anyway, wenye mnauliza huyo Mrasha alikuwa na record aje, for information purposes, these are Ray-Ban Metas. You can take a picture like that.
Hello.
If it records,
What is this? What is this?
that's how it records.
Tell me please.
If you hide it,
Ah, okay.
it cannot record. If you put a sticker, it senses and it stops recording.
I like how you look. Okay.
So clearly, you guys were being recorded, but you could see.
You American? Are you American?
Lakini, na kwanza ni chokora mwingine akikuja Nairobi, please remember.
No? I from Russian, but I live here.
Unajua huyu ni chokora.
Yeah.
Kama mtu ametoka Russia, huyo ni chokora. Huyo ni chokora kwao, nchi yao hakuna mtu anamuongelesha. Wanawake huko hivyo wakiongelesha wanaweza mchapa kofi, ndio maana akatafuta akajua kweli. Akafika hapa akaanza na 1 2, akaona it's working, akaendelea 3 4. Ui.
Hizi mtu anavaa glasses akikomba mechi, run. Run like you've never ukimbie na usiwahi angalia hata nyuma. Utajipata una trend ni part 5 ya hii series. Hey, umso wa Russia tu ako hivi hivi. How are you doing, madam? How are you doing? Unakuliwa kumbe unarekodiwa na glasses. Wewe unamuonea huruma. Oh, huyu maskini haoni, wacha tukani nimkaribie hivi. We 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 we. Yo, sasa ukienda mechi na mtu mwambie tufanye hivi. Toa hizo glasses. Cheki huko, sitaki kujua kama huoni, eka huko.
wako in a mission. Wanawake wa Kenya, wanawake wengine ni wako kwa ma relationship, wengine wako sijui wapi. Na guys, let me tell you, mimi nimefurahia sana kuona ati huyu Mrussia au wa Kenya guys wameweza kujulikana kabla ya Valentine. Sasa hivi wakati tuko kwa Valentine namna hii, najua kuna mpaka maboyfriend wengine wenye wako na wapenzi walikuwa wamewapangia mazuri, lakini wameamua kupozi, wakasema hapana, hatuta peleka wapenzi wetu Kwa nini? Kwa ma Valentine, kwa sababu how will we know ya kwamba hata wao pia they are amongst those women wenye na ambao walikulwa na murasha na wakaambukizwa ugonjwa? Kwa sababu mwanamke Mkenya, ladies and gentlemen, akisikia tu mzungu, panti inakuwa wet. Imagine mama uko na watoto wako guys, mama uko na watoto wako, mmetoka kanisani, mnaenda kwa nyumba. Imagine mzungu anakutongoza mbele ya watoto wako, unampatia namba, unapeleka watoto kwa nyumba, the same same day unaenda kwa nyumba ya huyo mtu, anakukula bila protection, anakuua, anakuachia ukimwi. Na unajua huyu mtu guys, kama anaweza lala na wanawake maelfu na maelfu kwa hizo nchi zote bila protection, kwani hao wanawake wenye analalanga na wao, unataka kuniambia hakuna wale wako na maukimwi? Na unajua rules and regulations za madaktari, mtu yoyote mwenye ako na ukimwi anafaa kujichunga sana asilale na mtu mwingine mwenye ako na ukimwi, kwa sababu ukimwi inaendanga na groups. Kuna inaendanga na group A, kuna group B, kuna group sijui what. Kuna ukimwi my friend, zikipatananga hivi vizuri, imagine wewe uko na ukimwi A alafu upewe ukimwi D, my friend, hizo ukimwi zikiwa kwa damu, wacha nikwambie, ile vita zinapigananga my friend, wacha nikwambie, hata hazisikiangi, yani hazisikiangi dawa, hata umeze aje ARVs, hakuna dawa inasikianga. Na inasemekana huyu mtu ama hawa watu hawatumii madawa. Hawa watu hawatumii madawa. Hawa watu wanasambaza ukimwi. Kama ni ukweli hivyo venye inasemekana ya kwamba ati one of the culprits amekamatwa huko Japan baada ya hizi video kwenda viral, zilifikia dada yake mwenye na ambaye aliweza kupigia embassy ya Japan akaiambia kwamba kuna mtu huko Japan ambaye ni ndugu yangu anakuanga na ukimwi, kazi yake ni kutembea kwa manchi nyingi akisambaza ukimwi, na ninamuona ako kwa nchi yenyu pia akiwasambazia wanawake wenyu ukimwi, please huyo mtu mshike. Sasa wakaweza kumtrace na wakampata. Sasa hivi inasemekana mmoja ameshikwa, lakini my friend, ukiangalia kwa internet hawa watu ni wengi, hawa watu ni wengi, na ni kama wanakuwa funded, kwa sababu lengo lao my friend ni kumaliza ulimwengu na ukimwi. Kama wewe ni mwanaume na unaongozwa na mjulus, yani unaongozwa na mjulus, yani wewe you can't do without kulala na wanawake kiholela holela. Wacha nikwambie, hawa wanawake mnaona kwa barabara hawa mkitongoza wanawaringia my friend, wacha nikwambie, hawa wanawake wanalalwa na wao, wanalalwa na wao, wanalalwa na wao. Wajui kusema no, as long as tu ni mzungu, wanaona ni kama huyu mtu ndio mwenye Mungu amemtumia, amchukue na watoto wake ampeleke ng'ambo atajirike. Wanawake wa Kenya wakionanga tu mwanamume mweupe wanaonanga tu hizi ni pesa, wanaonanga tu hizi ni pesa. Nauliza, kama mapasta, mtu anakuja kwa kanisa yako na ukimwi na wewe unajiita prophet, ati wewe ni mtu unaona maono, ni Mungu mgani huyu mwenye wewe unaomba mwenye hawezi kukuonyesha ya kwamba uko na adui, uko na shetani kwa kanisa yako mwenye amekuja kumaliza wafuasi wako? Kama huyo Mungu hawezi kukuonyesha na wewe unajiita prophet, my friend, huyu Edward Mwai inasemekana ni jambazi, ni tapeli, ni mwizi. Hado mewera, Wakikuyu walisema ando mewera. Watu wako kazini my friend, people are making money, people are scamming other peoples. Kama mtu wewe mwenyewe unasema ya kwamba wewe ni prophet, umetumwa na Mungu, unaongeanga na Mungu, hauwezi ukajua kwamba kuna msambazaji wa ukimwi. Ni maprofeti wangapi wako Kenya hata hawajui kama kuna mtu kama huyo ama kuna watu kama hao wenye wako Kenya ina mission ya kuua Wakenya wenzao? Na Kenya, wacha nikuambie, dunia mzima, Kenya na Nigeria na wapi na Ghana, hizo mainchi za Kiafrika Afrika hizi zinajifanya sana vile zinaongeanga na Mungu. Miracles zenye wana perform kwa makanisa, ladies and gentlemen, ni za kukua staged my friend. Hakuna miracle hapo, ni upuzi tupu. I'm telling you, ni upuzi.
Imagine ukimwi inasambazwa namna hii, inasambazwa namna hii wanawake. Imagine mtu anachukua wanawake wawili ma best friend kwa supermarket, my friend, anawadanganyililia na anawapeleka kwa nyumba yake na analala na wao bila condom, analala na wao bila condom, anawarekodi na kamera. Wasichana wajinga, hawana akili, wa shamba, wawezi wakajua ya kwamba hii ni miwani na iko na kamera na ina rekodi, na yet hao ndio wanawake wanajifanya sijui feminist. Nauliza guys, ni ungwana kweli? Ni ungwana? Wanawake wa Kenya mmetuangusha. Wanaume wa Kenya saa hii wenye wanapenda ngono saa hii vichwa za vitu zao wanajikuna, sababu wanaogopa wakisema ya kwamba isikue hata huyu mwenye nakulanga ni miongoni mwa wenye na ambao wamelalwa na wao, sababu kuna wanaume huku nje wanajua kabisa wapenzi wao na vile wanapenda pesa. Kama ni wao wamekutana na huyu mzungu, hey, hawawezi wakapitwa na hiyo chance ya kwenda kulala na mzungu. Ladies and gentlemen, wanawake Kenya wanajua mwanaume ni wallet. Kama mwanaume hana pesa, huyo mwanaume, my friend, mna pass tu time na yeye. Ukitafutanga sasa the right person, na the right person ni mtu mwenye ako na pesa. Imagine mu Russia, wakati wa Kenya wanakufia Russia, na hao wanawake inasemekana, my friend, hata hawalipwi, wanakulwa sababu tu ya promises. Wanapromisiwa na huku wanakulwa, wanapromisiwa na huku wanakulwa. Na hao wanawake wengi, majority, wamekuliwa Roysambu kwa Airbnb, wamekuliwa Roysambu kwa Airbnb. Ladies and gentlemen, ni nini kinaendelea Roysambu? Nauliza, ni nini kinaendelea Roysambu? Wanawake, miguu zenyu zimekuwa ni mahali pa watu tu kumwaga uchafu wa kila aina. Wanawake hamjihurumii, hamjihurumii wanawake. Nini mbaya na nyinyi? Mimi kama Jackson guys, hii kitu imeniumiza. Sijawahi umia hivi kwa moyo, sijawahi umia hivi kwa moyo. Hadi mabibi za watu, mabibi za watu, mabibi za watu, watu wenye wako kwa relationship mzuri, my friend, wanakuwa cornered tu na mzungu kwa sababu ni mzungu. Mtu hata ako na vidonda hata kwa uso. Wanawake, wanawake, ni nini mbaya? Hii ni aibu inakaa namna gani? Hata wazazi wao watoto wanapoona hizi video kwa mtandao, watoto wao ati wamemwagiwa, na niko na hakika hao watu hata baada ya kukulwa hawakuenda kutumia preps, hawakutumia zile dawa zenye zinakinga ukimwi within 72 hours. Sidhani kama walitumia. Mi sijui hata Kenya in the next coming 20 years, sijui Kenya itakuwaje, sijui Kenya itakuwaje. Mungu wangu, Mungu tulinde, tulinde, kwa sababu guys, tulinde. Manake hawa wanawake, my friend, ni wanawake tu, kwa sababu hata wenye wako kwa mandoa guys, wamekulwa. Watu hawajalala, watu hawajalala, watu hawajalala. Na hata hao wanawake bado wenye wanawatch wakicomment kwa macomments wakisema ya kwamba wanawake wajinga, hata wao pia kesho wakikutana na mzungu tu wawafanyie hivyo, bado still bado wataenda tu. Ni nini kinaendelea Kenya? Mbona Kenya tumekuwa victim wa kila kitu? Ukienda Telegram wa Kenya wamejaa huko, ukienda strip chat wa Kenya wamejaa huko, kwa vitu zote mbaya mbaya wa Kenya ndio wanaongoza. Ni nini kinaendelea Afrika? Imagine mtu unashikishwa ukimwi, lakini kwa sababu uko na pesa unaamua utumie hizi pesa kuzunguka ulimwengu mzima ukisambaza ukimwi. Unajua guys, wakati mtu amelala na wewe na amekupatia ukimwi, na wewe ni mtu na ambaye hautulii na mtu mmoja, Utaambukiza partner wako, na kama partner wako pia ni mtu wa kutembea pia hataambukizana. My friend, watu 1,000 wakilala na, tuseme kila mtu alale na watu 10 10, ni Kenya gani itakuwa imebaki pale? Itafika mahali hata tutakuwa tunapitananga na mtu kwa barabara namna hii anakuambukiza ukimwi hata bila kulala na yeye, kwa sababu kama watu 10,000 wanaweza lala na watu 10 10, hao ni watu wangapi wako na ukimwi? Tena hao watu wamelalwa na wao tena walale na hivyo, my friend, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, uchungu hata kwa mzazi. Mimi hata wakati nimesikia kwamba ati hawa watu walienda kwa kanisa ya Prophet Kanyari, pia wakabeba huko mwanamke wakaenda wakalala na yeye wakamwambukiza. Ladies and gentlemen, unajua kwa Kanyari tunaelewa. Kanyari unajua huyo akwangi prophet, huyo ako kazi, huyo tunaelewa ni drama man. Unaona huyo ni mtu wa drama. Lakini huyu Edward Mwai, huyu mtu mwenye ako na kanisa kubwa kabisa, kanisa yenye ina generate milioni na milioni. Huyu mtu Sunday moja anatokanga pale na mamilioni ya mapesa. Kwa mwaka unajua mtu anatengeneza pesa ngapi? Unajua investment ya huyu mtu inakaa namna gani? Unajua investment ya huyu mtu inakaa namna gani? Mtu mwenye ati anaongeanga na Mungu guys. Anointing oil, ladies and gentlemen, anauzia watu. These people, they are rich beyond imagination. Lakini ona vitu zenye wanatufanyia. Ataambia nini watu? Ataambia nini watu? Ataambia nini watu guys? Ataambia nini watu? Edward Mwai wa Jesus Winner ataambia nini watu wakati wa Kenya mamia na mamia wameambukiza ukimwi na wamesambaza ukimwi? Ni wapi ushawahi kusikia ati mwanaume ameoa bibi wanaishi na yeye na analala na bibi yake na kondom? Ni wapi ushawahi kusikia? Wewe unalala tu kwa mwanamke vizuri, ukilala na yeye unajua ni mtu wako, kumbe huyu mwanamke my friend ni ugonjwa tupu. Hebu watu waende kupimwa, watu watoke saa hii saa hii waende wakapimwe, wajue hali zao. Huenda ikawa unaokoa maisha yako. Sijui maoni yako ni gani we mpenzi mtazamaji mwenye unanisikiliza. Ningependa nisikie maoni yako hapo kwa comment section. Nijue hata wewe una yapi ya kusema kuhusiana na hili swala la ukimwi. Oh my God. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Hizi unapata maboys wanachukua magari wanaenda kuspend kwa mademu wa Rwanda na wa Uganda manzi.
Watanzania
Wa Tanzania wanaenda hadi Tanzania kuspend kwa hao mademu wa huko na wanaacha mademu wa Kenya.
Sasa acha nikwambie Malcolm, au maboys siku hizi sisi ndo tunawaspendia. Eh? Hataki kutoboka, matako yao imekauka ng'a. Watanichamba hapa sahi.
Eh, ni noma, ni noma.
By the way, eli tu ukae tu ukijua uko peke yako, unaona? Siku hizi tunajituma sisi madem ndio tusikue like tusifall under that trap. Ni sawa tu au hii rangi ingine inatuchanganyaga akili kiasi nini nini eh, inasemekana sisi wa Afrika tuna blend na wazungu, lakini kupeana bure manze. Hey, yawa. Hey.
Lakini sasa mnapatia mzungu kinywero bure, anawarecord, anawaanika. Na sasa na Mkenya mwenye hata at least atajaribu kuspend thao kwako, unamkausha, unamtusi.
We mzungu si akupatie kwanza do, we msichana pewa pesa kwanza ndo upeane hiyo kinywero.
Ndio.
Nani de talk?
Mbona inapaswa kuwa, lakini unapeana kwanza.
Nipe pesa
Sasa kama mzungu anakuonesha future eh?
Future manade. Ah, ah. Maficha yote. Nipatie pesa zangu tufanye kitu tunafanya, lakini sasa hao mademu wangekuwa wajanja, hiyo miwani wangeangalia vizuri. Kai mwadhani.
Okay.
Ya japo jirani yangu
Hapo
Lakini unajua wengine hata hawakuwa na knowledge kama kuna miwani kama hiyo inaweza kuwa na kamera, hawakuwa hata na hiyo idea.
Kitu cha kwanza ungekuwa na idini za kuwa na kamera wangekubali, au walikubali na watu zile za maybe ni normal glasses tu.
Ah, cheki, lakini hebu niambieni mali mama akona hadi watoto na akona hadi bwana anatesa.
Niwaulize. Acha Malcolm swali.
That's why nawaambia huyo msee alikuwa na dawa.
Aliona green
Juu hakuna vile Alikuwa na dawa.
Hakuna dawa, dawa gani?
Ni vile tu hatuna
Ai.
Malcolm, acha nikuulize swali.
evidence.
Swali yangu ni gani?
Yeah.
Ingekuwa ni wewe umeona bibi yako labda for example wewe mwenye ako na mtoto ungemuona hivyo sasa na watoto sasa hii kungekuwaje? Ungemuacha ama kungeendeleaje?
Hata akikuja kwa nyumba haizi nipata tena. Unaona? Haizi nipata. Watu hata kwanza namwacha na hao watoto.
Mpaka mabeshte zako wanakuambia.
Hadi anipate kwa nyumba. Yeah.
Mpaka mabeshte zako wanakuambia tuliona bibi yako kwa zile video.
Ehe.
Unajua sasa it's the trending topic right now.
Ah, manzi lakini tumebant lakini dada safi. Ni ya siku mbili tatu tumebant.
Vibaya sana lakini.
Na itaisha, itaisha tu.
Sasa hadi
Ah, cheki, of course itaisha ndio, lakini hakuna ile siku mtaja kuwa na nguvu ya kutupiga venye mmezoea kutupiga kwa hii mtandao.
Wanaume pia wanadinywanga manyu. Wewe pia ukipata ya wanaume wakidinywa manyu, rusha, usiogope, usitetee wanaume.
Ngoja. Ushaiona hiyo video? Hatujaiona video yoyote boy akidinywa. Tujaona.
Acha haya, nitakuforward ninazo.
Eh?
Nimeonaona kadhaa.
Ah, wachana ni nini? Wachana na porn, wachana na porn.
Kuna yoyote.
Nasema tu nasema tu mni akuje kama mzungu akuje anze kunyorosha mavijana haga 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 hii Nairobi.
Kitu live. Wananyoroshwaga huko kosi.
Malcolm, unajua nini?
Nyoroshwaga.
Unajua nini? Hao wasichana patience ndo hakuna. Unajua sasa ile patience ati tukae na kijana tugrow na yeye pole pole then tupate hiyo pesa hakuna. Ndio maana unapata wanakimbilia wazungu atakupea pesa mingi at once. Hii patience ndo wasichana hawana.
Wale mpaka nampikia smoki mbili namwambia ki hujanipatia namba. Hey, madha wa hey, mokoro wale amebant guy.
Alikuwa anaonyesha hii ni wife material.
Alikuwa na towel.
Ameonyesha ni wife mat na kwanza amefunga towel yake ya white pa.
Nakwambia wife material.
Bazadi kuna mwingine akiambia huyo Mrussia, "Ukirudi tena unitafute." Wachana na ule. Unaona pale kwa ile sijui Naivas, I think hiyo Naivas iko Nyali Mombasa. Hiyo Naivas.
Moto bana.
Ule madam anafanya kazi Naivas. Si ulicheki hiyo vida? Na huyu ni bibia wenyewe, ni bibia wenyewe tena. Unajua sasa hata sidhani kama hiyo kazi anaweza rudi tena.
Atarudi.
Haki hawezi wala.
Ni sahi yako na hivi.
Ah, hizo ni maibu zingine noma sana.
Ni kwa msee huyo na get bibi ya mtu na utapata mabwana zao wanawasamea juu wanawapenda, unaona. Lakini mwanaume mbaya
Ai, wapi? Wacha nikwambie, kwa DM yangu unajua nimepata mama text za Malcolm, huyo ni bibi yangu akiangai pale kwa IG. Unasikia boy manze, aki huyo ni anti yangu, huyo ni mwingine ule kai ule ni kazini yangu na venye uringa. Sasa we yeah.
Na kwa hao wasichana wote hakuna mwenye alikataa, hakuna mwenye
Kuna tu msichana tu mmoja alikataa, mmoja peke yake alikataa, akamfanyia hivi huyo udem akaenda.
Aya, labda alirudi.
Hukuwa na hadi mwenye alikuwa anakaa ni kama hana hizo story, aliona tu hivi ni mzungu aka slow the pace ya kutembea. Huyu mwenye fulani hivi ilikuwa kwa market.
Nani alikuwa kwa nini kwa kimarket hivi?
Kuna mwingine aliambiwa take your dress.
Eh, ameanza kuona ni mzungu aka slow the pace.
Yani kwa tu shughuli yake kugeuka kuna ni mzungu. Akili sijui ilienda wapi.
Kwani yani mnaona mzungu tu hivi, yani unaona tu mzungu hivi, unaona tu do.
Mliona ule wadai, mliona ule wadai, mliona ule wadai
Lakini tuko ni sa honest.
Na ule mwenye alikuwa na watoi.
dai piga luku anaenda date luku alipiga wewe hadi aka
Lakini tukuwe ni sa honest hapa. Unaona au madem pia at some point naona ni kama waliona zile za wazungu wakiona wanajua kuperform.
Alionja we
So maybe walienda zile wakaona au nikawa wanajua kuperform, so let's just do it.
Ni njaa Mitch bana, njaa.
Hapana, ni pesa.
Hakuna njaa hapo.
Waliendea do eh?
Ni doi.
Wengine waliona
Waliendea
hadi
Unajua si
do.
manzi
Wakenya tukiona wazungu tunaonanga
wanaona
hadi manzi
doo kabisa.
Cheki we Jaber, Jaber.
Hata huyo Mrasha anaweza kuwa hakuwa na game fiti, ni ati tu alifuata pesa huko.
We Ah ah, ukiona hizo mavideo, niko na hizo ati nini?
Pesa, pesa. Unajua ukiona rangi yenye si ya Mkenya, ukiona rangi yenye si ya Mkenya, unajua
Niko na hizo mavideo.
Hawana game.
tu ni hela hapo.
Niko na hizo mavideo mademu.
Hawana game hao.
Mademu wanadhombozwa vibaya sana wewe jo.
Acha nikuambie kitu moja, Malcolm. Mimi kitu naona hapa ni hao wasee wana respect wazungu wenzao and that's why wanaona Africans are so cheap. Tukienda hata na like $100 ama hata tusipenda na pesa watafall under this trap.
Sikiza. Haya, wacha nikwambie kwa hizo chat zao, unajua sasa ziko kwa Kirasha lakini zimekuwa translated kwa English. So Warasia wengine wanauliza, kwani huko ni aje? Unajua wanasema nini? These women are very desperate. These women, unasikia, they are very desperate, they are very dirty, they are smelling, $20 only.
Bwana,
Hebu imagine walikuwa wanaongea mbaya.
Hata $10 hata wakisikia ni dola.
Eh? $10, you know. Sasa mimi nashangaa guy. Maze cheki. Wako na hiyo nini, wako na hiyo channel wanaongelelea tu madem wa Kenya tu, African women.
Wanasema African women are so cheap. That's how they say.
Ilikuwa disgusting sana manze venye wanaongea jo.
Wanaheshimu wasichana wao huko, mbona asifanye like hata unaweza pata huyu msee amechafua rada pali mob sana
Huyo msee ali so umeona post yangu ya mwisho IG. Huyo msee ameshikwa akiwa Japan. Alikuwa arrested Japan. Akona sister yake mwenyewe, sister huyo msee ndio pia aliambia authorities Japan. Huyo msee ako na HIV. Huyo msee aliamua ku spread as much as he can. Juu amekuwa Kenya, amekuwa Ghana, amekuwa sijui South Africa, sijui amekuwa wapi.
Kenya sasa yawa, Kenya yawa.
Unaona? So we niambie amekula wademu wangapi Kenya au mademu wote wenye wamekulwa na mabibi za watu?
Alikuwa na spread.
Eh?
Unaweza kuta hajakula hata na hivyo hivyo nyama.
Haya. Tena hakukuwa na condom, silikuwa tu ndivyo. Alafu toke hapo au mabibi watu waende wadhongodhe mabwana zao. So we niambie watu wangapi wameambukizwa na ukimwi kutoka tu Disemba na January?
Ngoja, amedogoda huyo huyo baada akaenda akaenda akajinya.
Sadaka ni kila siku anatafuta.
Kwani walikuwa wanaenda roho?
Unaona?
Kwani walikuwa
Ai, manze, ukimwi
Si ndio?
wanaanza
Ilikuwa ni roro. Mademu wanakulwa rojo hata hadi hawa mama.
kati ya IShowSpeed wa ngono.
Sasa mi kenye najaribu kuimagine hiyo mjulusi ya huyo ya mzungu venye inakaa sasa. Juu sasa by the way si madem tuko desperate. Hey, hapana.
Aje ameosha tu.
We cheki, Nikuulize Jaber, wacha nikuulize.
Yes.
Amana alispend pesa kwako last lini?
Ah, mi najitafutianga hata sijui nilipewa pesa lini mwisho pesa na mwanaume.
Asanta.
Unaona?
Asanta.
Mi najitafutianga by the way.
Ngombe mko
Na nani ako na Valentine's leo?
Tuna struggle, msibebe ufala.
Ngoja, so nyinyi wote nyinyi hapa mademu mko mademu watano, mnasema hakuna mse amespend do kwenyu the last few months.
Nani ako na Valentine's? Swali
Mimi hakuna by the way.
Hakuna.
Uliza
Mi hakuna.
Nobody.
Mi ndo naspendingi hata home wakitaka kitu ni mimi tu call watapiga.
Yeah.
Mi sina by the way. Ai, hapana. Sasa niende nitoe kasusu ndo nipate pesa.
Hey!
That's blood fucking hapana.
Okay, mi semi ati utoe nini kinywero ndio upate do.
Ai, ah, no.
Nasema ngoja, nasema tu mtu wako tu ana spend pesa kwako, hakuna.
Kuna watu na wasurvive.
Sina nyota.
Watu siku hizi wanataka tu kudinyana. Siku hizi hata hai.
Sina.
Eti tutumie madoli. Eti tutumie tu hizo doli juu sasa kwa sababu doli itakupatia ukimwi.
Lakini sasa unajua sasa shida mi Jaber nimewambia shida venye ilikuwa. Nyinyi mliweza kutuonyesha sisi wanaume especially Kenya, sisi si kitu.
Sababu pia nyinyi mnatuonyesha.
Hapana, mnakuanga kitu lakini sasa.
Uliza tu swali rahisi. Leo ni 14th. Nani ako na Valentine's? Nani ako na mtu leo?
Ah, by the way, nani hapa kuna Valentine? Nani? We Mitch uko na Valentine leo?
Hiyo nao ni ya viusasa.
Mi ndakuwa na like ya post mkijipost huko na wapoa.
Na wewe hivi, uko na Valentine leo?
I'm not dating.
Au date? Na wewe Jaber?
Mi si date.
Mimi sijatextiwa kutoka juzi, so Kama
Nakwambia leo, hebu kwanza nipandishe pia mademu wengine. Wako wapi? Leo nakuongea na Makuela jo. Juu acha nikwambie kitu moja. Leo sijaona mademu kwa online. Hamjakuwa mnaongea, mumenyamaza. Yaani leo mimi nashangaa.
Unaingiaje online kwa hiyo yote?
Ngoja. Mimi nashangaa. Kwani kwa IG yangu mademu waongei leo? Eh? Nafanya mademu wa Kenya mnakuwa na mdomo hamwezi nyamaza, nashangaa kwani shida ni nini? We she nani, hebu
Hiyo ni aibu. Mtu hadi anasikia aibu kuingia TikTok. Yo.
She hotspot. Unmute manze, nikikupandisha una unmute tunapiga tunaongea hapa.
Lakini sasa ni riba ya siku mbili tatu tu. Ah,
Sasa Malcolm.
Ni riba ya leo hata tu peke yake.
Warabu wanasema
Poa sana.
Riba tu ya leo peke yake.
kali Warabu wanasema kali
Kesho watu wako shughuli zingine.
Ngoja.
Malcolm,
Mi swali yangu
Warabu wakigogodhana.
Swali yangu ni hii. Yaani leo mumenyamaza sana kwa hii mtandao. Unajua, unaona ile venye mademu wanakuanga na ile pamoja. Hebu mwanaume afanye tu kitu venye mnakuanga pamoja manzi, hata akaunti ya mtu hata inaweza fungwa. Eh? Nyinyi. Lakini leo leo sijawaona mambo Pinky.
Sasa Malcolm, Poa.
Leo sijawaona nyinyi. Eh, mumenyamaza.
Maneno
Leo tuna mambo.
Ongea tuseme nini jamani? Tunasema nini?
Tutaongea after 2 days.
Mtu ameacha kudinyana.
Lakini hatuwezi stuka sana.
Itakuwa imeisha.
Hadi nguvu ya kucomment kwa kitu sina, sina.
We
Nguvu ya kuacha comment sina jamani.
Huwezi kuwa nayo, ujui pia wewe maybe siku moja utajipata hapo. Unajua last time tulikuwa tunacheka Marion.
Ah, Marion sasa hivi ya wenyewe.
Hadi hao wenye walipatikana walikuwa wanacheka Marion.
By the way, Marion. Eh,
Na hivyo hivyo kijokes jokes ndo msee anatoka block. Una get? Kijokes jokes hivyo ndo alitoka block. Yeah.
Na kwani story ilikuwa ya saa ngapi? Mimi nimelala saa 3, nimeamkia story imeisha aje?
Hakuna kutoka block.
Tupeleke na rada na hata huko Kenya.
Wewe umeamka saa hii Leila?
Eh,
Na sasa tujalala.
Hujui nini kile? Hujui nini inaendelea?
Mimi nimeshinda kuangalia update.
We, mademu wamenyamaza comment.
Na manyonyo.
Mimi najaribu kuangalia jina ya dem kwa comment section na kosa.
Leo mademu hawataki kuongea mambo mingi.
Ah,
Mademu
Leo ni siku ya kutuliza kichwa kiasi.
tulikuwa tulikuwa tunauliza mbona leo muongei? Eh?
Sasa hata wewe ingekuwa unge
Eh, lakini kama cheki, lakini kama kuna siku yenye wanaume wamekuwa na bash ni leo.
Sasa tuseme nini?
Leo nakwambia tumekuwa tukitembelea tu juu ya mawingu hivi yani leo. Unaona?
Ah, thank you.
Nimeingia TikTok I think saa 4
Ati ama ni Mirayas. Ah, unataka nikudini nini?
Napata na video za Malcolm za machaji na manyonyo. Nashangaa machaji na manyonyo kidogo kidogo.
We, hapana, hakuna skin color. Maybe pesa, huwezi sema skin color.
Ni pesa, ni pesa.
Eh.
Kwani sisi hatuna pesa?
Ni
Ngoja. Saizi Pinky, cheki.
Azini vile watu mademu wengi
Saizi Pinky, saizi Pinky, saizi nikuambie, come with me, come with me, come with me. Utaniangalia vibaya sana, huwezi kuja, lakini Mrasha akikwambia tu come with me na umepata naye hata haijapita dakika 3 umefuata.
Sasa
Haufikiri mara mbili. Nayo nayo kaende kaende.
Ah, ah. Unajua mademu wengi wanafikiria wazungu ni wajinga, unaweza mdanganya kupee pesa tu hivyo hivyo, si kama Wakenya.
Ni wajanja. Ha. Au wenye tunaona ni wajinga. Ha.
Eh.
Kwanza kwani alafu cheki, unajua pia nyinyi mademu inafaa mkae chini pia mfikirie.
Sasa hiyo ni unajua Wakenya
Saa zingine mnakonga mmetupa akili. Inafaa mjue kuna Europe, kuna America, kuna Canada, kuna Australia, kuna Eastern Europe. Inafaa ujue wazungu wametoka Eastern Europe, Poland, nini si Poland, nini kama Slovenia, hizo nchi za huko Ukraine. Hawanaka wanapiga hustle kama sisi. Unaona venye wewe unaamka asubuhi unaona unapiga hivyo ndio pia wapiganga hustle. Hakuna do huko sana venye watu mnafikiria.
Ni vile ma euros zinatuchanganya akili. Euros. Mwafrika akisikia euros.
Sasa wale wa Russia wamechanga miaka kama 2 ndio wakuje wa enjoy.
Wamechanga do, wamechanga do, wamechanga do, wamechanga do. Wanakam waenjoy hiyo do. Lakini sasa wewe bora tu mwana tu ni kimzungu tu, rangi sijui nakaaje. Come with me. Pinki unamfuata.
Ufikiri mara mbili.
Mi siwezi, mi type yangu si white man.
Ah, hivyo tu unasema tu hapa. Sema tu hapa tu saa hii.
Huyo mzee.
Oya, wacha nisikie Celestine ama ni Celeste anasemaje? Alafu ndapanisha machaji. Sikie machaji pia.
Machaji wanasemaje? Nasikia wanasema tu hapa chini.
Pandisha mmoja.
Wanasema madem ni mafaya sahii.
We, Celeste unasemaje kwa hii story?
Alafu imefall siku ya Valentino. Oh my God.
Imagine. Kai.
Yani by the time amengoja hizo siku zote akaona tu as release a day to Valentine.
Siku ya Valentino.
No comment, chukue tu safe.
Ni mbaya.
Ni mbaya bwana.
So there's this wicked man wa Russia amekuja to Africa to practice a very bad social experiment, na ameamua kutoa hii kitu on a Valentine's Day so that ame destroy the day so much. So basically what this man does, anakuwa alikuja kufanya experiment how many women anaweza lala nao in Africa, which is a sort of exploitation kwa sababu women are so cheap vile inaonyesha kwa this video. This guy wears this sun hizi glasses zinaitwa Meta glasses, anaweza record everything and everything around. So from the time anawapick to the time anaenda nao kwa nyumba akifanya nao everything anaonyesha. So ame only saizi ametoa the only section part ya kupick up women from Africa. Na unaweza pata that the trust that Kenyan women are giving these men is so much, iko so much that anamwambia saa hizi by jioni ameshaenda kulala na yeye. As you can see, hao wanawake ni wengi sana na tumeona ni from different countries. Hata Ghanaians ndio hapa hivi wana complain, wanasema huyu mbaba wamemnote anafanya hii experiment Ghana, South Africa na amekuwa unaweza pata pia kulikuwa na hata foreigners wengine they are so wenye wako yani they are very hawana pesa, but unaona ule mwenye alikuwa anauza omena, but they could still pick up yani bado Kenya wanaweza wa trust as Kenyans. These two women walienda hadi kwake. As you can see, as a society we need to stay educated. It is getting so wrong. This guy was picking all sort of women, ukue baddie, usikue baddie, ukue mama mboga, ukue driver, ukue nini. Unaona hata soja alichukuliwa, single mother and mothers, all sort of things. Hakuna mtu special hapa alikuwa anachagua, alikuwa anaokota.
Uko na vile mkono kwanza ndo alikuwa na dance.
Alikuwa dance buruka.
Alikuwa anarukaruka.
Walikuwa nacheza game.
Poverty, the enemy is poverty.
Aki jamani. Lakini hawa wazungu walitucolonize na bado wanatubeba ufala.
Ona alikuwa ameshapiga hesabu za school fees hapa, nisha sort nini nini shopping bla bla bla.
Na rent ya miezi na miezi.
Kama huyo alikuwa na
Ati msana
Na imagine kwa hawa watu wote wamechukulia hizo mavideo, there was a girl, so there was a guy somewhere alikuwa amepangia girlfriend yake surprise ya Valentine, apatane naye kwa video za Russia.
Manze.
Wewe wacha ya surprise.
Kwambia ni mbaya.
Na huyu mwenye alikuwa na watu wengi bwanake akizaona sasa kama hiyo.
Ametumia thousands.
Nyie hamna bahati. Sasa ni hivyo tu. Cheki, sahii hakuna, ni kama hizi mamiaka zinakuja hakuna haja kuwa na ndoa Kenya tena. Mambo ya kuoana ni kama iliisha.
Aki. Iliisha.
Hiyo ni kama iliisha na wazazi wetu ndio. Jue
Mimi natamani ndoa. Eh, yawa.
Same.
Wapi wapi?
Nzuri.
Saizi mtu anafikiria, hebu cheki. Saizi we niambie ati nimekatia kuela niende nikalipe mahari, eh? Sijui mara nilipe harusi. Ah, jo. Mtu anapiga hesabu anaona hiyo ni noma.